Hii sehemu imenivutia sana mjomba Nchumali. Shiachi.
Ngala yako achia. Achia twende. Telegram we.
Ko? Tate. We tate. We baba mjomba Nchumali. Hivi ni kweli wameenda huko kuchukua flash magetoni au ndo wamempeleka kubaya tena baba yangu? Wasije wakampeleka kubaya jamani. Tate. We tate, we baba mjomba Nchumali. Ko? Au tuseme ndo wameenda huko kwa Shemtoi kuchukua flash, kuchukua hiyo Telegram. Lakini mbona hiyo ndo kaondoka hapa sio ya baba? Hiyo ndo kaondoka sio ya baba kabisa. Anaonekana amefosiwa kuondoka hapa. Mame, wasije wakampeleka baba yangu kubaya tena jamani. Nicole, eti Nicole tena. Baba.
Nyie ni wakusweka jela tu, wapumbavu wakubwa. Hebu kwanza simama hapo.
Unazingua ujue.
Nimekwambia amka kwenye hicho kiti, simama. Unaongeaje na kamishna mkuu wa magereza umekaa kwenye kiti? Wewe mshenzi nini? Amka hapo, alafu nielekeze vizuri. Ni kwa nini mnafanya upumbavu wa kuichezea ofisi ya magereza? Mnaifanya kama ni ofisi ya bibi yenu. Hii ni ofisi ya magereza. Kunahifadhiwa taarifa za muhimu sana humu ndani. Nikuelekeze nini tena mjomba? Mimi nishakuelekeza kwamba mimi ni msanii wa singeli na nimekuja hapa ndani kwa sababu ya kurekodi, eti kurekodi ngoma tena. Mimi nimekuja hapa nilikuwa namtafuta Batazari. Bahati mbaya sijamkuta, nikaona hii laptop inazagazagaa tu. Na mimi kichwani nina mangoma kibao, nikasema kwani Kitundu, kwa nini usitumie hii fursa, utulie hapa kwenye laptop urekodi hata ngoma moja. Kwa hiyo kichwa chako hicho kilichobinuka wewe kama kidonge cha utapiamlo na akili yako iliyofyatuka, ndo ukajishauri ukaona kabisa kwamba hii laptop inafaa wewe kurekodi singeli, na hukufikiri kwamba hii ni laptop ya magereza imehifadhi taarifa za muhimu. Anyway, sasa wewe ulikuwa unamtafuta Batazari kwa ishu gani? Batazari ni nani yako? Kuna ishu gani? Ni kwa nini unamtafuta Batazari? Batazari ni mwana tu au mshikaji kama washikaji wengine. Yaani huwa tunasapotiana kwenye mambo mengi ya kifamilia, ya kipesa, hata kwenye ishu hii ya mziki yeye ndio huwa ananisimamia. Yaani kiufupi ni kwamba mjomba, Batazari mimi ndio meneja wangu. Hata ishu ya kuingia hapo ofisini kurekodi ngoma yeye ndio anaisimamia. Kwa hiyo usinifokee mimi, ongea na Batazari. Da, ila huyu bwana amevavanya sana. Batazari, yaani sisi tulimwamini na kumleta hapa gerezani kwa kuamini kwamba tumepata msimamizi imara anaweza kulisimamia gereza likaenda vizuri. Sasa gereza kaligeuza pango la wachawi, pango la waganga. Huyu si mganga wa kienyeji, wewe ni msanii kweli wewe?
Mimi ni mganga msanii wa kienyeji. Mimi sijui ni mganga sijui. Mimi naimba, ila mimi yani kimsingi mjomba mimi ni mwimbaji. Ishu ya uganga tu mimi ni mganga msanii wa kienyeji. Mimi ni mganga msanii wa kienyeji.
Mganga msanii wa kienyeji. Wewe ni mganga msanii wa kienyeji. Kweli bwana, ili gereza sasa hivi limekuwa gerezimbwe, limejaa mazumbukuku tupo.
Basi mjomba, kama hiyo mganga inakuchanganya, basi ishia tu hapo kwenye msanii wa kienyeji au Kitundu Black America, ndevu mbili, kipalangoto, jicho nyanya, mganga wa kienyeji. Eti mganga tena, msanii wa kienyeji.
Bwana nishakuelewa. Msanii sijui mganga wa kienyeji, msanii wa kienyeji, nimekuelewa. Sasa kwa kosa ambalo umelifanya bwana mdogo, utaswekwa jela kwa siku zisizokuwa na idadi maalum.
Mbona unashangaa shangaa sana mjomba Nchumali? Karibu magetoni.
Hivyo dogo naniona mimi mshamba kiasi gani? Wewe wantenda mimi nafinula hii eti. Mimi hapa napajua, si mara ya kwanza kufika hapa. Hapa si magetoni kwako, hapa ni Ngazija. Hii Ngazija naijua kabisa we bwana, umenileta Ngazija. Bwana mdogo umenileta Ngazija. Mame huyu.
Aha, kumbe unapajua vizuri Ngazija bwana. We mwenyeji mzuri. Kama mzee wangu alikuleta hapa Ngazija, nadhani atakuwa amekupa taarifa za hapa kwamba mtu yoyote atakayeingia kwenye hiki kijiji swala la kutoka ni gumu. Kwa hiyo mimi nimekuleta hapa mjomba Nchumali ili tushindwe kutoka, tuishi huku milele na milele. Unaona? Kwa hiyo tutaishi hapa kama ndugu, hatutoki hapa mjomba Nchumali.
We manga ndai. Tusitoke hapa Ngazija we. Mimi hapa natoka ise, nakwambia mimi natoka. Sasa nikupe taarifa tu kwamba mwanzoni nililetwa huku na baba yako. Nimekaa siku mbili tatu tu akanitoa. Unajua kwa nini?
Kuna ndoto ya kinyesi ilimjia kichwani kwamba mimi naharibu mazingira ya Ngazija, yani napentula kinyesi kila kona. Sasa mimi nikwambie tu kitu kimoja, ile ilikuwa ni ndoto, sasa hivi haitakuwa ndoto tena. Na nya kweli. Bwawe ngabwile makimba we nadondosha kinyesi, nitoeni Ngazija nyi.
Nani akutoe sasa? Wakati mi mwenyewe kodi za kutoka hapa kijijini sina, nina kodi za kuingia tu. Kwa hiyo mjomba, mimi nikwambie swala la kutoka Ngazija sahau, labda mzee Jumbe mwenyewe apate sigino kwamba sisi tupo huku aje atutoe, lakini sisi kutoka hapa haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kata tamaa, swala la kurudi tena kitaa hilo halipo. Mimi na wewe ni Ngazija milele na milele.
Ase ukuweje kunileta kwai? Na kuuliza huku Ngazija wewe umenileta kwa nini? Kwa sababu mimi nilikwambia nipeleke magetoni kwako, tukachukue Telegram tufute video ya mwanangu, wanileta Ngazija. Sasa kwa nini umenileta Ngazija wewe bwana? Nitoeni. Mimi nawagambila kwamba nanya. Mimi nitaacha kinyesi humu. Kijiji kizima hichi. Leteni utani tu. Nileteni utani utani tu muone.
Sio utani, mimi nakwambia ukweli mjomba Nchumali. Swala la kutoka hapa Ngazija haliwezekani. Labda mzee Jumbe aje yeye mwenyewe akuonee huruma akutoe, lakini mimi siwezi kukutoa hapa.
Mimi kondo jamani, kondo ino kondo. Ikolamasa. Sasa wewe dogo, ni kitu gani labda ambacho kimefanya wewe unilete huku Ngazija?
Nimekuleta vacation kuja kutembea kidogo, kushangaa shangaa mazingira au tufanye adventures. Si unajua mambo ya adventures.
Hivi wewe bwana mdogo, huwa unajisikia unavyozungumza ufilangoto lakini? Nakuuliza, huwa unajisikia unavyozungumza ufilangoto? Mimi hiyo ratiba nilikuwa sina. Kwanza unanileta vocation kama nani? Hata kama ningekuwa na ratiba ya kuja vocation, lakini sio Ngazija. Huku mimi sikutaki, ntoeni.
Acha hizo bwana we mjomba Nchumali. Kwani wewe hutaki kufanya adventures na mimi?
Adventures zikafanya na bibi yako mshenzi mkubwa. Mie hikunga. Hikunga mie nivuze kaya, nirudishe nyumbani bwana wewe.
Mimi sina uwezo wa kukurudisha nyumbani mjomba Nchumali. Tufanye adventures tu.
Hikunga nivuze kaya, nirudishe nyumbani. Fatuma we.
Lakini mzee Zumbe kipenzi changu, ili swala wewe unalionaje? Mimi naona ni bora tungemtafuta mwenetu Shemtoi, tukae naye tuzungumze naye, tumuulize kuhusu hizo video ambazo anazisambaza huko kwenye Telegram. Tungeongea naye kwanza ili tujue ni kitu gani kinaendelea.
Hakuna haja ya kumtafuta Shemtoi. Mie nakijua Bimlole. Ngoja nikwambie. Unakumbuka ile siku ule bwana alokuja hapa kuulizia flash kwamba amepoteza hapa nyumbani kwetu?
Ndiyo.
Sasa ile flash ndio imejaa maovu ya huyu dada aliyekuja kutia kelele hapa nyumbani kwetu. Ile flash kaiokota Shemtoi. Shemtoi alivyoiokota ile flash kaenda kutia kwenye mtandao huo wa Telegram, watu wajionee.
Ndio maana nakwambia mme wangu, huoni kwamba hiyo inatengeneza uhasama mkubwa kwenye familia yetu? Kwa sababu hawa watu wa watu wanazidi kuzalilika tu, hizo video zinazidi kusambaa. Unaonaje tumtafute Shemtoi, tumweke chini, tumwambie afute hizo video?
Unawaonea huruma watu wenyewe wanaonekana hawajatulia hawa Bimlole. Tizama macho yao yalivyokuwa mepesi, hawana aibu, wamejidhalilisha wenyewe hawa, si mwenetu Shemtoi. Mi naona hana kosa, wacha watu waangalie.
Walipoangalia panatosha baba, kwa sababu mimi mwenzako roho yangu ishaanza kuniuma. Wanawake wenzangu wanadhalilika, naona na mimi kama nimo kwenye hilo kundi. Ni bora tumuite mwanangu Shemtoi aje afute hizo video mara moja.
Fahari ya macho kuona, wataka kuwanyima uhondo wenzako Bimlole.
Washaona mme wangu, we mwenyewe umeona uhondo mlioupata unatosha. Naomba umtafute Shemtoi baba, afute zile video.
Ala, sawa mke wangu, nitamtafuta Shemtoi popote alipo, na zile video zitafutwa haraka iwezekanavyo, wala usiwe na shaka.
Nini tena?
Ngazija kwaingiliwa.
Ngazija kwaingiliwa unamaanisha nini mme wangu? Sija kuelewa.
Naona kuna watu wameingia Ngazija, wanalandalanda Ngazija. Ngazija imeingiliwa na wana mipango mibaya.
Akina nani hao?
Hata siwaoni, naona vivuri tu, bado sura zao sijazipata ni wakina nani. Wacha nikwende.
Mame, taratibu mme wangu, nakutegemea.
Kosa hili bwana mdogo linaingia kwenye kundi la makosa ya uharibifu wa mali za serikali. Sitakuacha salama katika hili, wala hakuna msamaha. Lazima nikusweke jela.
Heshima yako mkuu. Hapana. Ehe, hewala. Bora umekuja mshikaji wangu Batazari. Huyu jamaa wako ananiletea pigo za kiwaki kinoma. Kanikuta mimi nakusubiri hapa ndani, ananiletea pigo za kiwaki. Mimi nilikuwa nakusubiri meneja. Nilikuwa nakusubiri meneja wangu. I say we, hebu tuheshimiane wewe. Nani meneja wako? Alafu mimi sikujui maskini. We nani?